Wanachuo, tunaelekea wapi? Unajua mpaka sasa hivi siamini ninachokiona mtandaoni, siamini ninachokisikia, yani nipo tu, nipo dilema. Kwa hiyo nyie kwa mwanaume gani huyu mume wa mtu huyu mwenye kichwa cha mviringo kama kiazi mviringo? Nyie mmenichosha akili. Nyie ndio tunawategemea baadaye serikali ije iwaajili mtufundishie watoto wetu. Nyie ndio mtakuja kuwa walimu wa baadaye, mtupigie watoto wetu mpaka mwaue. Nyie ndio mtakuja kuwa wanasheria, mtetee wahalifu. Nyie ndio mtakuja kuwa mahakimu, umpe hukumu mtu asiyestahili kwa sababu ya roho mbaya. Mna roho mbaya. Nyie ndio mtakuja kuwa waandishi wa habari, maripota, mchafue watu, muweke vichwa vya habari vya uongo kweli. Yaani afu huyu baba mimi nilijuaga tu huyu baba ni mbea, ile hawezi kukaa na kitu. Imagine ana date na mtu na rafiki yake, afu anaenda kuexpose hadi chat. Anaambia kwamba rafiki yako nimemblock lakini bado kanitafuta kwenye namba nyingine. How dare you? Wewe. Hivi nyinyi wengine mnatoa wapi hiyo nguvu? Mbona sielewi? Like it's not funny anymore. Kama tumefikia huku, basi wanachuo tuna roho mbaya sana. Roho mbaya, tumejaa chuki. Okay, tuseme hauna hata chembe ya huruma. Hauwezi hata kumwonea huruma mwenzio hata kidogo. Girls, I say, katika siku nimejua kuchoka. Dada yenu nimejua kuchoka jameni. Leo nimechoka kudadeki. Like, unatoa wapi hizo nguvu za kumfanyia mwenzako kitu kama hiko? Umchome, umkate nywele, umsimange. Apart from all that, bado unamrekodi. Ili sasa umtumie baba MWAJAKU. Umwambie sasa MWAJAKU baba, nimemfanyia anachostahili hala. Ndio hivyo. Au hao watakuwa ni wachawi. Hao watoto wametoka kwenye familia za kichawi. It's not easy. So simple at that. Wewe, mnawezaje?
Ya, huyu ni mmoja kati ya wanachuo ambaye yeye pia amekemea vikali na ameshangazwa kwa hiki ambacho kimetokea huko mtandaoni. Bwana, na kwa mujibu wake yeye ameweka taarifa hapo, kuna maneno hapa ameyazungumza akidai kwamba inasemekana kwamba MWAJAKU ndiye ambaye ameenda kumwambia huyu bidada mwembamba mchepuko wake wa awali ambaye anaitwa Mary kuhusiana na rafiki yake pia alikuwa amemblock, lakini anamtafuta bado, na kumbe tayari wameshafanya mapenzi na ushahidi yuko nao huyu Mary, na huyu Mary ndo akapaniki na mambo yakawa vile. Hii inasemekana allegedly kwamba imekuwa hivyo kwamba MWAJAKU yeye ndo alienda kumsanua Mary kwamba rafiki yake amejileta. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.